Unajua Nkoti, mimi nakwambia kujumlisha kwa wima ni rahisi.
Naam. Ehe. Rahisi eh? Hebu waimbie.
Kujumlisha kwa wima, fuata mpango.
Fuata mpango.
Mamoja, makumi, mamia na maelfu.
Maelfu.
Kujumlisha kwa wima, fuata mpango.
Fuata mpango.
Mamoja, makumi, mamia na maelfu.
Sikiliza. Kuwa makini usikariri. Hebu elewa kujumlisha kwa wima, maana utaijua na kuomba andika 29 bila kukawia kwa wima jumlisha, tega sikio sikia. Ongeza namba 9 chini ya 29 pande mbili utaona makumi na mamoja. Mbili unaiona ni makumi na kwambia. Ngapi ukiulizwa 20 utasema. Hiyo namba 9 ni upande wa mamoja, wala usishangae moja moja zipo 9. Sasa jumlisha kwa mpango na kwambia, anza na mamoja 9 ongeza na 9. Ngapi utapata? Hapo ndipo kuna raha. Sasa unajua nini? Unajua nini? Unajua nini? 18 utapata. Andika hiyo 8 upande wa mamoja, 10 naibeba unaiweka upande wake. Makumi yanaongezeka yanakuwa matatu. Sijui unanielewa au unanichosha. Imba.
Kujumlisha kwa wima, fuata mpango.
Fuata mpango.
Mamoja, makumi, mamia na maelfu.
Maelfu.
Kujumlisha kwa wima, fuata mpango.
Fuata mpango.
Mamoja, makumi, mamia na maelfu. Kujumlisha kwa wima, fuata mpango.
Fuata mpango.
Mamoja, makumi, mamia na maelfu.
Maelfu.
Kujumlisha kwa wima, fuata mpango.
Fuata mpango.
Mamoja, makumi, mamia na maelfu.
Sikiliza.
Kujumlisha kwa wima, fuata mpango.
Fuata mpango.
Mamoja, makumi, mamia na maelfu.
Maelfu. Hey. Fuata mpango.
Unajua Nkoti, mimi nakwambia kutoa kwa kuchukua ni rahisi.
Naam. Waimbie basi.
Unapotoa kuchukua, fuata mpango.
Fuata mpango.
Mamoja, makumi, mamia na maelfu.
Maelfu.
Unapotoa kuchukua, fuata mpango.
Fuata mpango.
Mamoja, makumi, mamia na maelfu.
Hey. Sikiliza. Nakwambia sikiliza, hakika ninasema kutoa kwa kuchukua kweli kuna maana. Mfano huu ninakupa tena utaeleweka. 36 toa 9 jibu tunalitaka. Hebu tupange kwa wima, hakuna kuchelewa. 6 ni mamoja, hapo imetulia. 3 ni makumi, kweli nakwambia. Ngapi tutatoa?
Tutatoa 9.
Ngapi tutatoa?
Tutatoa 9.
Hehe, hebu fuatilia. 6 toa 9 inawezekana?
Haiwezekani.
Sema tena.
Haiwezekani.
Sema tena.
Haiwezekani.
Ehe, tufanye nini sasa? Tufanye nini sasa? Upande wa makumi nitaufikiria.
11 utachukua.
Nitaweka hapa upande wa mamoja. Nadhani umeelewa. Na haya mamoja 6 inakuwa 16. 16 toa 9.
Hapo itakuwa 7.
Kwa hiyo mamoja 7 hapo nimekubali. Upande wa makumi 11 limepungua. Makumi mangapi yamebakia?
Mawili yamebakia.
Ehe, sijasikia.
Mawili yamebakia.
Ehe, mmepatia. Upande wa makumi 2 utaiona. He, unashangaa unapigwa na butwa. 36 toa 9 jibu 27. Mpango tumeufuata ndio maana tumepata.
Unapotoa kuchukua, fuata mpango.
Fuata mpango.
Mamoja, makumi, mamia na maelfu.
Maelfu.
Unapotoa kuchukua, fuata mpango.
Fuata mpango.
Mamoja, makumi, mamia na maelfu.
He, sikiliza.
Unapotoa kuchukua, fuata mpango. Mamoja, makumi, mamia na maelfu. Unapotoa kuchukua, fuata mpango. Mamoja, makumi, mamia na maelfu.
Kuwa wa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani, jiunge na Ubongo Kids YouTube leo. Ni rahisi sana. Ingia kwenye app ya YouTube kwenye simu yako au kompyuta yako, kisha andika Ubongo Kids na utapelekwa kwenye ukurasa wetu. Bonyeza subscribe au jiunge, kisha anza kuangalia video za Ubongo Kids. Usikose kuelimika na kuburudika na Ubongo Kids YouTube. Inanoga!